Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Watukufu Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Leo tena nimeona ni vyema nikutane na baraza langu la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ni washauri ambao wanamshauri shekhe wa mkoa, lakini tukamwalika Sheikh Othman Maiko ambaye hivi karibuni kuna klipu imekuwa ikitembea na imefika mbali sana, ambayo inaonyesha tukio la mama mmoja mzazi kutembea na mkwewe baada ya kuwa binti yake alikuwa amesafiri Dubai kwenda kufuata spare za magari kwa maana ya biashara. Huku nyuma mama akamtembelea mkwewe, akumkuta binti yake. Kilichotokea ikaja kudhihirika kwamba mama yule alitembea na baba mkwe, kwa maana mume wa mkewe, mume wa mwanawe. Na baadaye mama yule akaonyesha tauba mbele ya Mola wake, lakini akaona haikutosha, akamwandikia message binti yake kwamba nimetembea na mumeo, naomba unisamehe. Almuhimu ni kisa ambacho wengi mtakuwa mmekisikia na kimesumbua akili za watu, na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu ndio tunaosimamia nidhamu ya dini, na jambo hili limetokea katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, na Sheikh Othman Maiko anaishi Dar es Salaam na ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana ya da'wa. Sisi kama baraza tunamuunga mkono sana juu ya juhudi ambazo anazozifanya katika kutengeneza jamii kwa ujumla wake. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hatupingi wala hatumzuii shekhe yoyote au imamu yoyote kwa hatua za awali kusikiliza kero za waumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu baraza linaanzia huko chini. Kwa hiyo shekhe yoyote kwa ngazi yake, kwa sababu hii ni dini, hatumzuilii kusikiliza kadhaya zinazowahusu Waislamu, lakini zikifikia kiwango fulani ni lazima zije BAKWATA na zisikilizwe. Sasa kilichotokea ni katika juhudi za da'wa ambazo Sheikh Othman Maiko alikuwa akizifanya, na amekuwa akifanya hivyo kutengeneza mambo ya Waislamu katika kadhia mbalimbali, lakini katika hili limeleta ukakasi mkubwa. Lakini baada ya kuhojiana naye juu ya kadhia ilivyokuwa, ukweli wa jambo lile si kama vile wengi walivyodhani kwamba ametoa aibu za watu, hakustiri aibu za wale ambao waliokuja kumlalamikia. Sisi kama makadhi, kama mashehe, kama mahakimu, kama majaji, tunatakiwa tustiri aibu za watu na yale ambayo wanayokuja nayo kwetu. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Sasa imeonekana shekhe kwamba hakufanya hilo, ametoa aibu za watu na kwamba ile familia sasa itakuwa na hali gani. Lakini ukweli wa mambo ulivyo, shekhe ametueleza kwamba lile ni tukio ambalo lilitokea huko nyuma na alilitengeneza kwa siri kabisa na liliisha, kwa maana ya kwamba wale ambao walioonekana pale wakiojiwa, kwa maana ya binti na yule mama, si picha hasilia kwamba ni kweli tukio limewatokea wale ambao tuliowaona, kwamba wale ni watu wa ofisini kwake na wapo kwa makusudi kabisa. Baada ya kuwa ameona jambo hili liliwahi kutokea, hebu tulitengenezee picha ya sura hii ili watu waone uzito wa jambo hili linapotokea na namna gani linaweza kuleta mtafaruku katika familia.
Kwa hiyo shekhe alichoamua kulitengeneza katika sura hile, lakini hakuna uhalisia kwamba wale ambao waliomtuhumu shekhe kwamba ametoa aibu za watu, amefarakanisha ile familia, wataishi vipi, baba wa yule mama, mume wa yule binti, mama na mkwewe wataishi namna gani? Kwamba shekhe alichotaka kuona kwamba hatari ya tukio kama hilo likitokea inakuwaje, kwamba watu wajihadhari na vitu vya namna hii ambavyo waqiia min qabl, kabla huko vimetokea, lakini hiki ambacho tulichokiona sasa, Waislamu eleweni kwamba si kitu halisia, kwa maana ya kwamba wale ambao waliokuwa akiwahoji eti kweli limewatokea wao, kwa maana hakuna familia Dar es Salaam ambayo imewatokea hivyo na amewafanyia tukio la namna hiyo. Kwa hiyo huu ndio ukweli wa ile klipu ambayo inatembea na watu waendelee kuelewa hivyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hali halisi iko hivyo, na sisi tumchukulia udhuru shekhe, tumchukulia udhuru kwamba pengine wengine wataona kwa nini aliamua kufanya hivyo, kulitoa, katufadhaisha, katuchanganya. Tumchukulia udhuru kwamba nia yake ilikuwa ni njema, kufikisha ujumbe kwamba hali kama hii inapotokea kunakuwa na hali gani. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi nimpongeze kwanza Sheikh Othman Maiko kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya ya dawa, lakini pia tujifunze kwamba njia nzuri ya kukosoana si kutumia media. Hata sisi mathalan tungeamua kutumia media kuanza kumlaumu, tukachukua fikra za wengine, kumbe jambo liko aksu dhalik, liko kinyume, maana yake tungekuwa tumekosea. Kwa hiyo hata wale ambao waliomtuhumu Shekhe Othman Maiko kwamba man satara musliman satarahu Allahu lahu yawm alqiyama, hakuifanyia kazi kustiri aibu za watu, hakuona maana yake, wakamtuhumu kwa njia moja ama nyingine, pia nao tuwachukulie udhuru, tuwasamehe. Nao pia walikuwa na nia njema, walikuwa na nia njema katika kufikisha na kukosoa, lakini jambo la kuwasiliana, lau wangewasiliana naye, maana yake wangepata ukweli kwamba jambo haliko hivyo. Kwa hiyo almuhimu kwamba tunaondosha shubaha hii au tunaondosha utata huu kwamba Sheikh Othman hakuna familia ambayo ameikwaza kwa maana ya kwamba ameiaibisha kwa tukio lile. Wale walioact pale ni acting, kwa maana hiyo tunaweza kumlaumu labda kwa nini afanye acting katika sura hiyo, lakini alikuwa na nia njema na wala hakuwa na makusudio mabaya, kuonyesha tu kwa sababu ni jambo ambalo lilikwisha tokea, acha alitengenezee sura ili jamii ione hatari ya jambo hilo likitokea katika jamii, kwamba mkwe kukutana na mkwewe madhara yake yanakuwaje, yanaenea katika familia nzima, ili kila mtu aone hatari hiyo. Hii ndiyo ilikuwa ndiyo malengo ya kijana wetu Sheikh wetu Othman Maiko, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumfungulia na aendelee kufanya kazi zake za dawa. Ad-dinu nasiha, ni wasihi mashekhe kwamba yanapotokea mambo kama haya tunawasiliana, unamuuliza mwenzako kama tulivyofanya sisi, tulimuita tukamuuliza, angalia faida tuliyoipata. Tumepata faida kwamba hakuna kitu cha namna hicho, cha namna hiyo ambacho hata sisi tulifadhaika, lakini ukweli ni huo. Wallahu waliyu tawfiq.